Mtu wa Mungu, ninasikitika kukujulisha kwamba binti yangu Sifa ambaye naishi naye humu ndani, lakini pia binti ambaye namlea kiroho, amekuwa wa kwanza kulala mahabusu kwa sababu ya kushuhudia ama kuzungumzia maonezi na dhuluma ya uhai ambayo Said Hussein Mansur alidhulumu uhai wa mwanangu, na serikali ya Samia, ya Rais Samia, imemwacha na zaidi imemzawadia ubalozi, bila shaka kwa kazi nzuri aliyoifanya. Na ikumbuke Said Hussein Mansur alikiri mwenyewe tarehe 2, tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023 mbele ya mtu aliyekuwa amemtuma mwenyewe, na yule mtu tulikaa naye kwenye viti hivi hapa, na alipiga simu akaweka loudspeaker, na Said Hussein Mansur alikiri kwa kujitapa kwamba mimi moja nimemshikilia Mbarikiwa mahakamani, lakini ndiye niliyemshikilia Mbarikiwa mahakamani na simwachii, na mbili, mtoto wake tulifanya hivyo. Alipoulizwa, unajua mtoto wake alifariki? Ndio, tulifanya hivyo, bila hivyo ningeonekana sitoshi kwenye nafasi hii. Mimi nilipopiga kelele nikafunguliwa kesi, mimi nikashtakiwa na mtu ambaye sio niliyemtaja. Binti yangu alipozungumza mambo hayo, Sifa na mengine na wenzake kuhusiana na dhuluma na maonezi yanayosimamiwa na watendaji wa serikali ya Rais Samia, basi binti yangu usiku wa leo kwa hapa kanisani amekuwa wa kwanza, lakini kwa kikosi kazi amekuwa wa pili baada ya kijana wangu Alexi wa Songea kulala karibu siku 9 au 7 hivi, 9 7, na wengi nadhani mlifuatilia mlijua. Lakini Sifa leo kalala, hatujui kwa siku ngapi, lakini tuko tayari. Nimejaribu kuelezea katika ibada live, lakini haikuenda sawa sawa sababu mtandao ulikuwa haujawa vizuri. Nimeeleza mazingira magumu sana na mafinyo yaliyopelekea mimi nikatoka nisilale, lakini tayari mipango yote ya kulala ilikuwa imekamilika, na baadaye nikatoa hoja ambayo ni kama ilibadili upepo kwa ghafla. Mimi na mke wangu tulikuwa tayari tumewekwa kwenye orodha ya tulitakiwa kwenda kulala mahabusu kwa sababu ya kulalamikia kuuawa kwa mtoto, lakini pia kwa sababu ya kuwa sauti ya wanaolia ama kuonyesha wanaolia, kuionyesha serikali kwamba kuna watu huku wanalia. Serikali hii ikumbukwe, wakati serikali ya Magufuli ilikuwa inampa zawadi na kumpa ulinzi anayefichua uovu wa waziri, uovu wa watendaji serikalini, basi serikali ya Samia itakuita mhalifu, itakuita mpotoshaji, itakuita mchochezi, itakuita unasambaza taarifa za uongo ikiwa utaonyesha watu wanaolia na kusema oneni watu huku na huku wanalia. Niseme najua ndo kuna kucha. Na Andrew Kantimbo RC wa Mbeya asipodhibitiwa, najua analo kubwa atakalolifanya. Basi kama kuna kubwa tu sema masikio ya watu yatawasha. Sio tu serikali itatikisika leo hii, masikio ya watu yatawasha. Ila ninachosema RCO wa Mbeya asipodhibitiwa juu ya mipango aliyonayo na utekelezaji wa majukumu anayotekeleza dhidi yangu mimi na walio karibu yangu mimi, basi naamini kuna kubwa atalifanya. Na watu wengi mtasema, kwa nini hatukujihusisha wakati ule kuliepua hili? Kwa sababu hapana, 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 anapambana, anapambana. Na mimi najua ana baraka, ana baraka za mamlaka zilizo juu, ana baraka kwa sababu angekatazwa, angekatazwa, angeambiwa kazi ya polisi ni kuhangaika na waovu, sio kuhangaika na wema au yule mtu anayeonyesha kwamba pana uovu pale na pale, au mtu anayelia kwamba nimeonewa, nimedhulumiwa, mwanangu kadhulumiwa uhai. Mimi sidhani kama polisi hiyo ni kazi yenu, na ninawahakikishia mlitakiwa polisi na mamlaka yote iliyo juu, ambao mnasema mko kimya, mnaogopa mtaingia kwenye hatari. RCO Andrew Kantimbo asipodhibitiwa kwenye mzaa huu huu, mzaa huu huu ambao mnaona ni hatua mbona za kawaida tu, mbona kuna hatua mbaya zaidi ambazo mungeweza kuchukuliwa na yeye. Huwa anasemaga hivi, unajua wewe tumekuheshimu sana. Huwezi ukawa unanigaragaza, unaniumiza na ikawa ni heshima. It's okay. Aya, umeniheshimu, asante. Ila najua kwenye mzaa huu ambao wengi mnajua mbona madogo, mbona wengine wanachukulia kama makubwa. Na mimi hapa katikati kuna jambo kama Andrew Kantimbo RCO ambaye hatadhibitiwa juu ya hiki alichokisimamia, kuna jambo litafanyika hapa katikati, watu wengi mtakuja kusema kwa nini hatukulishughulikia. Hii sina maana kwamba ninaogopa kufa, ninaogopa madhira na hatari yoyote itakayoyakuta maisha yangu. Mtoto wangu aliyelala gerezani leo, mahabusu leo, namuona shujaa, namuona shujaa. Na kwa kweli naamini sauti aliyoitumia ikapelekea alale mahabusu ni sauti ninayoiunga mkono kwa 100%. Sauti ile naiunga mkono kwa 100%, na bila shaka kwenye mashahidi wake utakapompeleka mahakamani, mimi ndo mmoja wa mashahidi wake juu ya jambo alilozungumza kwa habari ya Said Hussein Nassoro kuua mtoto wangu. Nimalize kwa kusema kwa mnaofuatilia ibada za Kikosi Kazi, jana tarehe 12 siku ya Jumanne, jana tarehe 12 siku ya Jumanne, au kwa wengine ambao mtaifuatilia hii clip ni juzi, lakini hasa kumbuka tarehe, siku ya tarehe 12 mwezi wa 9, nilisoma kitabu cha Danieli 11. Nilisoma kitabu cha Danieli 11 ambacho nimekirudia kidogo leo, lakini kwa bahati mbaya nilipokuwa live mtandao haukuwa vizuri. Kwa hiyo kwa vyote vile watu wengi hawakusikia, na nitarudia kwa kadri niwezavyo. Lakini Danieli 11 nimesema ilitabiri yote ambayo serikali ya Rais Samia inafanya. Sitakusomea hapa, ila ukaanzia tu mstari wa 21 mpaka 45. Soma kwa uelewa wowote, fananisha na kinachoendelea kwenye serikali hii. Soma kwa uelewa wowote, soma kama gazeti. Hii haihitaji umeomba sana, hauhitaji uwe si waseme wa rohoni. Soma kwenye mwenye uelewa wowote, fananisha na kinachoendelea na serikali hii. Sasa sitasoma hapa, nikwambie tu ubaya ambao serikali ya Rais Samia inautenda kwa watu wema au wanaopinga ubaya au uovu. Serikali ya aina hiyo, ujio wake, jinsi ilivyotokea tokea kuwepo, basi iliandikwa kuanzia mstari wa 21 Danieli 11, inavyotumia wenye silaha kudhoofisha Kuumiza wanaopinga dhuluma, wanaopinga uovu, iliandikwa. Lakini kubwa kuliko yote, pia iliandikwa watu hodari, watu wema, watu wema kwamba watakuwa hodari. Ndiyo imeandikwa, wapo watakaofungwa. Mstari wa ngapi tu nikuonyeshe? Wapo watakaofungwa. Mstari wa 34, mstari wa 33, ndio watamka kwa panga, kwa moto, kwa kufungwa, kwa kutekwa nyara siku nyingi. Wapo watakaofungwa, wapo watakaouawa kwa silaha, wapo watakaotekwa nyara siku nyingi, lakini wapo watakaokuwa hodari, ambao mpaka ule mwisho wa utawala huo watu wema hawatamalizwa wala hawatanyamazishwa. Mstari wa 13, 14, no, 20 ngapi? 33, 34, 35 inasema baadhi ya watu hao wenye hekima watafundisha wengi katika mazingira ya hatari kiasi hicho. Watafundisha wengi ubinadamu ni nini, watafundishwa wengi, watafundisha wengi. Kwa hiyo nimetaka tu niseme kwamba udhalimu na ukatili wote ambao serikali ya Samia inausimamia na kuutekeleza ulitabiriwa, na kwamba watakuwa na maneno mazuri ya kujipendekeza yanayoonekana wema, hawataki watu waumie, lakini kiuhalisia watu ndipo wataumia sana. Iliandikwa, ilitabiriwa. Lakini watu wema kuwa hodari na kutoku, watauawa, watafungwa, watatekwa nyara siku nyingi, lakini hawatawamaliza. Na mwisho ukaandikwa mstari wa 45, usome kwa uelewa wowote, usome kwa uelewa wowote ulio nao wowote, fananisha na matukio. Zaidi ya yote, pitia ibada ambayo nimehubiri siku ya tarehe 12. Nilisoma kile kitabu, nilisoma kitabu cha Danieli, sikufika mwisho, na siku ya tarehe 13 pia nimesoma, sijafika mwisho, sijafika mwisho, lakini naamini mlio na moyo kabisa mtajifunza jambo kubwa sana, mtajifunza jambo kubwa sana, muhimu sana, mtajifunza mambo muhimu sana. Lakini kwa wenyewe wengine nimeona niweke summary hii kidogo na nitawarudia siku nyingine. Bila shaka kama Bwana atupa neema kuendelea na ibada, mtaendelea kujifunza juu ya mambo hayo. Lugha yangu kubwa ni kwamba binti yangu Sifa amekamatwa, amewekwa mahabusu. Dhamana ilikuwepo, barua ya dhamana ilikuwepo ya kumdhamini, lakini imekataliwa na Andrew Kantimbo RCO wa Mbeya kwa sheria na utaratibu anaojua yeye. Kosa alilomtuhumu nalo linadhaminika kwa mujibu wa sheria. Na weke kumbukumbu hii, wanadamu wote mnaosikia, mtakaosikia klipu hii, kwamba kama Andrew Kantimbo mamlaka zilizo juu yake hazitamdhibiti. Kama umesikiza wimbo wangu unayosema Mbarikiwa Fiti Gwajima, Bwana anaenda kutenda jambo kubwa, kila atakayesikia masikio yatawasha na waovu hujipanga. Inawezekana Andrew Kantimbo katika namna hizi zinazoonekana ni kama anataka kumnyamazisha Mbarikiwa, hizi za kawaida. Kuna jambo kubwa litatokea kwenye miili yetu na maisha yetu. Watu wengi mtakuja kujutia kwa nini hamkujihusisha na maisha yetu wakati huu. Ila ifahamike, tunafanya haya kwa sababu tumetakiwa kuyafanya. Hatuyafanyi haya kwa kuwa tunajua tutasaidiwa na watu tutakapokuwa attacked, tutakapokuwa kwenye hatari. Kwa hiyo ukifanya ni kwa ajili yako mwenyewe, Usipofanya ni kwa ajili yako mwenyewe. Nimalize kwa kusema acha inyeshe, tuone patakapovuja. Hongera kwa kunisikiliza.